Leo ni leo tunaenda.
Na mmekuja mapema.
Nipe high five.
Na mmekuja mapema.
Ai we, lazima. We have to keep time.
We've been waiting.
Eish wase. Na si tumegoja sana.
Aki hata nimechoka kusimama.
Inakuja.
Kwani wanakuja saa ngapi?
Watakuja tu, relax. Bora tume keep time. Enyewe we can't wait.
Ndio hii gari yetu.
Haya, na ukajuaje ni hiyo?
Na si ni madam wetu.
Haya, na ni
Majuu here we
come. Wow, welcome, welcome, welcome. Finally. Welcome, welcome.
Hi girls. Hi. Where the rest? Walisema watakuja.
Okay, let's proceed.
Okay. Hey, ingieni tuende. Hey, I can't wait for this.
Can't wait.
Hello. Speaking. Yes, ni mimi. Wait, wait. Huh? No. Mwenye amekutuma kwangu amekumislead. No, you are calling the wrong person. Yeah, nimekwambia you are calling the wrong person. That is not my job. Hiyo si kazi yangu. Yeah, please. My friend, I'm telling you that is not my job. Follow the right procedure. Mwenye amekupatia namba yangu urudi kwake atakusaidia. Hiyo si kazi yangu. Mwanzo nani amekupatia namba yangu? Ati umesema unaitwa nani? Come in. Hebu nitumie namba. Nitumie namba ya huyo mtu amekwambia unipigie. Yes. Nitamwambia nituma tu sahi.
Excuse me.
Yes.
Ninaomba unisaidie hapa, hapa na hapa tafadhali. Na hapa, madam.
First of all, wait, wait. What am I signing?
Hizo ni charge sheet, madam.
Oh, okay. Sawa.
Thank you, madam.
Lakini hawa watu na hizi masimu nini nasumbua watu lakini people can't follow orders.
Sasa umesema hii kazi ulisomea kwa shule?
Eh.
Hiyo ni poa. Hata mimi nataka kupeleka mtoto wangu asome hii kazi. Lakini sasa ako na miaka 2.
Haina noma.
Lakini atamaliza tu. So hii kitu, hii ndio ile ya kuweka mafuta.
Ai, Buda wewe, mimi nakwambia Buda, endelea tu na kazi yako manze, unanidistract.
Hii kazi ni ngumu sana.
Mimi nataka kuconcentrate manze, tulia.
Si kusumbua. Wewe fanya hivi, ukazie kitu pole pole, usikaze na nguvu. Itaharibika. So hata mimi nilikuwa nataka kuwa mechanic. Lakini pia mimi mechanic wa roof, vitu kama hizo nafanya roof na hata kufanya vitu zingine za mbao. Hiyo ndio mechanic yangu. Ikaza pole pole isikatike.
Mimi nakwambia manze, unanisumbua, unanidistract, hata siconcentrate. So umalize shughuli yako ni aki.
Okay, acha nikuache basi ufanye kazi yako.
Hi guys. Hi. Ulifika saa ngapi?
Mbona umelate?
Usijali kuchelewa, lakini unajua sisi ni watu wa last minute. Hey, sasa mimi nilala huku. Mko poa lakini? Alafu leo ndio ile siku nakwambia siwezi ngoja kupanda ndege. Alafu huyu madam bado hajafika. Tunangoja. Lakini leo ndio ile siku bado tumepanda ndege. Muhimu alafu
Saseni warembo. Hi, how are you? How are you? Kwani mmekaa hapa aje?
Sisi wa last minute.
Waiting.
Hujachelewa sana.
Lazima ningepitia salon.
Of course. Ai, lazima ung'are.
Nimepitia salon. Bodi ni makucha. You look good.
Mimi nakwambia.
Haujaona Mapicha nazo.
lashes. Kwa salon. Kwa salon. Hebu check hizi simu. Salon ya majuu.
Wanangoja tu kukuona pande weekend.
Si ndio mimi? Wa kwanza kupanda ndege.
Hi girls. Hi. It's been a long journey, but finally we are here. Everything is set. All your documents are ready. Your air ticket, your passport, your yellow fever certificates. We are set.
Are you girls excited?
More than excited.
Okay, no problem. Quick question. Excuse me? You haven't finalized with me, right? Nifuate.
Sijaambia. Nishaona gari nataka kubuy.
Eh, si pole.
Sorry. Ngojeni, ngojeni. Huyu dem mbona ametoka nje? Eh, kwani hamjui? Hebu oneni vile anakaa hapa amejifanya tu hivi mpole. Labda huyu hata ndo akutubebea mapassport. But we don't care. Bora tufike pale. Bora tubebwe na ndege. Phone zenu I hope mmecharge.
Sasa nipige job yangu pole pole.
Uko na hasira inakaa mtu akiwa chini ya gari.
Omera, huu ni nani?
Mtu akiwa chini ya gari hasira inakuwa imepanda sana. Mpaka mtu anakuandika uko na roho chafu.
Morio, mbona unapiga kelele hivyo?
Sisi kelele, huyu jamaa unajua ako hapa chini. So naongea hivi ndiye aweze kusikia.
Lakini Morio, hata mtu akiwa huko ndani hakuna kazi nyingine unafanya, ni kelele tu unapiga.
Ameniambia kuna shida ya masikio. So nikiongea na nguvu ndiye anasikia.
Na si basi umwache afanye kazi yake.
Ni yeye ameniambia nimuangalilie kitu ya iliki.
Iliki?
Wewe hakuna kitu nimemwambia angalie huyu mtu.
Niko niruka, niko niruka.
Umesikia vile amesema?
Ananiruka.
Mwache afanye kazi yake Morio. Pia wewe ufanye yako, kwa sababu wakati unamwangalilia yake, yako nani anafanya? Hebu angalia vile kunafanana. Umeleta bucket umeweka kwa front ya ofisi, alafu unaendelea kupiga story. Fanya kazi yako. Lakini ni nini wewe inakusumbua?
Kutaka kujua mingi.
Kutaka kujua si makosa, kutaka kujua zaidi ndio makosa. Lakini pia shida yako si kutaka kujua mingi, ni kusahau.
Ni udaku. Udaku ikija kwa kichwa kuna vile inasumbua kichwa.
Umekubaliwe ni mdaku?
Si eti mimi. Ni mimi.
Sasa fanya hivi, wacha udaku, pia tupende wanaume wadaku. Halafu ufanye kazi yako. Na huyu brother umwache afanye kazi yake.
Mwacha nitafanya kazi yangu yote ya huku ndani yote nafanya.
Anza na compound.
Asi nje ya ndani.
Yes, anza na compound alafu ndio.
Ni sawa. Boss. Usijali na huyo madamu. Huyo madamu alikuwa mechanic kitambo alafu ndiye akapata kazi ya polisi. Babake alikuwa ngani jeshi. Sasa umesema sasa hii kazi lazima ifanyike kabisa. Wewe kaza kaza tu ni mzuri.
Manze wewe si utulie, si nimesikia
Sasa hata hii kazi yenu kuna wana wa mama anafanya kazi wanawake.
La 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 wewe tulia bana.
Na hapo chini kuna harufu mbaya. Unaweza kula kitu ama unaweza kunywa kitu hapo ndani kweli?
Now what which one is supposed to be here? It's supposed to be here. And where's that paper? Where is the charge sheet? Kwani hii ofisi imechanganyikiwa aje? Yes, come in.
Hello, madam.
Oh, yes, Lavender. Have a seat.
How are you? Thank you.
Yes.
I hope I'm not interrupting. So, I thought of your hairdresser. Na nilikuwa nafikiria niko na wangu, but niliona wako ana kazi safi sana. So I was thinking kama unaweza nipatia namba yake, then ni book appointment nione kama anaweza enda anitengeze nywele over the weekend.
Yes. Nitakutumia namba yake.
I think maybe your call unaweza pick, cause yangu ni personal, si urgent sana. You can just pick your call.
Okay, sawa. Then you just excuse me. Let me just pick the phone. Then tutaongea baadaye.
Okay.
Okay. Wewe mama, ni nini tena unanipigia? Nimekwambia usipige hii namba. What is wrong with you? You can't follow orders. I told you that is not my job. Usipige hii namba tena or I'll block you. In fact, eh? I will report you. You are harassing. What is it now? Lavender.
Sorry, madam.
Yeah.
Sorry, apart from hiyo mambo ya salon, kulikuwa na hii issue ya the lady that alikuwa ameleta bwanake hapo cause ya child negligence. Nilikuwa nataka hiyo file.
Yes.
Alikuwa ameleta bwanake.
Yes, the file.
Are you okay?
Yes. Get for me the inspector.
Okay, madam. Thank you.
Wewe, nimekuambia usipige hii namba. Tafadhali. If you call my number again, I will block you and I will report you because you are harassing me.
Kajiwe.
Yes.
Ni vipi? Balance?
Utatumiwa.
Sisi hatufanyi kazi kama hiyo hapa.
Nielewe tafadhali, ni shida za nyumbani.
Mi hiyo mambo yako ya nyumbani hainihusu mimi.
Shida ziko mingi.
Hey.
Nielewe tafadhali.
Hapa tuko kazi. Eh? Hii kazi si yangu. Wewe hujui deadline ilikuwa jana.
Aki please.
Madam, ujue kama hutalipa full balance hakuna pahali utaenda.
Aki please, naenda kazi. Nikifika huko hivyo nikipatiwa first salary nitakulipa. Nilipie tafadhali kama uko nayo.
Ulisoma rules? Ulizisoma?
Nilisoma.
Jue hakuna mahali unaenda na hiyo 50% ni non-refundable.
Hapana aki please usiniache, wacha ni call mom. Usiniwache tafadhali.
Unajua tunaondoka leo wewe.
Atatuma pesa.
Eh, atume.
Tuongoje tu. Ndio.
Na ujue hatuna time, tutaachwa na ndege sababu yako. Wengine wataachwa juu ya ndege sababu yako.
Sawa.
Kajiwe.
Hello, mom naachwa tafadhali.
Zambanda masambi yenye mjomba hajatuma, ndo nasubiri atume tu nitumane. Kwani bado uko hapo kwa ofisi na hujakwenda bado?
Ni, ndio niko kwa ofisi. Ni mimi naongojwa peke yangu.
Ha, nipe huo mama wa ofisi.
Sawa basi. Anataka kuongea na wewe.
Hello.
Hello.
Yes. Hakuna mahali huyu mtoto wako ataenda.
Nashughulika, nitamaliza kulipa sasa hivi, usio na wasiwasi. Msimwache mtoto wangu, naomba tafadhali.
Madam, hamkusoma rules, deadline ilikuwa jana.
Lakini sasa na mimi nilikuwa natarajia kutumiwa mapeni lakini hayajatumwa bado, ndo nashughulika, nasema haiishi siku nitakuwa nimetuma.
Hapana. Hatufanyi kazi kama hiyo hapa. Sisi unalipa 100% ndio unaondoka. Na ujue hiyo 50% ni non-refundable.
Ah, mama usiwe mkali.
Hapana, hii tuko kazi hapa.
Ndatuma sasa hivi.
Hapana, mnacheza na kazi yangu hapa nyinyi.
Ah, hapana, usiwe mkali.
Ah, shika ongea na mama.
Namalizia, usiwe na wasiwasi, hata msimuache. Tajiwe.
Ni mimi naongojwa. Nitumie tu.
Na riva za yenye.
Saizi. Sawa. Sahi, sahi tafadhali, sahi.
Natuma mwanangu, hata usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Haya, kwani.
Anasema natuma sahi.
Atume pesa.
Ndege inatoka saa ngapi?
Huko na kierere na hata hujalipa.